Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi thumma salatu wassalam ala rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zanguni, niko Nairobi. Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kunipa afya, lakini pia kwa kunijalia hata ule moyo wa kuweza kuja saizi mbele yenu. Lakini pia shukrani za pekee napenda nimpelekee mama yangu kipenzi Fauzia kutoka London, Uingereza. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amjalie afya, Allah Subhanahu wa Ta'ala ampe kile ambacho anakihitaji siku zote, kwa sababu yeye ndo amegaramika safari zote za mimi kutembea huku Nairobi na Linga, Mombasa huku Nairobi. Kagaramika, niko kwenye protector ya kwake, kwenye gharama za kwake na kila kitu, na mimi sikumfanyia chochote cha maana wallahi, isipokuwa ni katika watu wachache wenye mioyo mizuri alhamdulillah. Wako wengi wana mabilioni, wana matilioni, hawakuweza kufanya lolote katika haya, lakini huyu kwa umaskini wake, ulemavu wake, udogo wa kipato chake, akasema hapana, huyu ni kama mwanangu, na ameahidi kwamba ataweza kutoa kamera, tukaweza kustafidi katika haya alhamdulillah. Leo nataka nizungumze kitu kuhusiana na roho nzuri. Roho nzuri ina uhusiano na dini tu? Hapana. Lakini roho nzuri ina uhusiano na marohani. Roho nzuri ina uhusiano na ubinadamu. Nataka tuelewane. Subhanallah, tutaribia darasa. Roho nzuri ina uhusiano na ubinadamu. Roho nzuri ina uhusiano na marohani. Dalili ama adilla ya mtu, na sisemi kwamba najikosha, labda semi na mpamba, mimi siwapambe. Kuna wengi wako humu humu wamenifanyia makubwa, sikuwahi kuwaambia. Nasema ile haki, kulul haki walau kana murra. Ukiona wewe unafanya mambo mazuri kwa kipato kidogo, hujali kwamba itakuwaje, pengine wewe huna, unampa ambacho unajua. Kuna mwingine anataka kumsaidia mtu lakini anawaza labda atakuwa na kikubwa kupita mimi, au nitamzidishia. Hapana, wewe unatoa. Wallahi ni katika dalili kubwa za kufungukiwa au za kuwa na walimu wakubwa, kwa sababu mtu kama, na mimi nimeeleza katika darasa la nyuma, nimesema mtu huyu wa kirohani huwa anafanya mambo ambayo katika akili za kawaida mtu haimuingia akilini. Anaweza akampa kana kwamba anavyo vingi, kumbe ndio kimbakia hicho hicho, lakini na yeye anakitoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akawapa watu wanyonge, akajitolea. Wallahi watu kama hawa hawawezi wakadhalilika yoyote. Atakayewekeza nguvu yake, atakayewekeza nguvu zake katika kuwanyanyua wanyonge, katika kuwastaajabisha watu. Maana ukimstaajabisha mcha Mungu, ukimstaajabisha muumini, ukamsurprise, basi surprise ile huanza kuweza kumshukuru Mungu. Na yoyote atakayekuwa ni sababu ya Mungu kushukuriwa, basi ana fungu kubwa katika dunia na katika akhera. Kama Mungu hatamnyima huyu, atamnyima kile anachokitaka, basi haki Mwenyezi Mungu kuwanyima wote. Na haki kuwanyima. Kwa sababu hebu angalia kisa. Mimi napenda kukariri kisa. Angalia enzi za Nabii Musa. Watu waenda kwa Nabii Musa, wanaishi maisha magumu, waseme Nabii Musa katuombee kwa Mola wetu atubadilishie hali ya maisha yetu. Ona hatuna hata nyumba, tunaishi maisha magumu. Nabii Musa tunakuomba. Nabii Musa akaenda kuwaombea kwa Mungu wake. Allah akasema watu hawa wanaweza wakapata mali, lakini mali hii watapata kwa muda wa mwaka mmoja tu. Miaka inayokuja watarudi kwenye umaskini wa zaidi. Basi wakakubali. Walipokubali kweli hali yao ikaanza kubadilika. Baada ya kubadilika hali yao, pesa yao na mali yao wakaiwekeza kujenga majumba, wasafiri, wanyonge, watu ambao katika hali za chini wakawa wakilala, wakawa wasafiri ambao hawana makazi wakilala bure basi na malipo yoyote. Tena wakasema, wakishauriana kwamba tukisema pesa hizi tuzitumie labda ngoja tuzitumie bwana, mwakani tutakuwa hatuna. Wakasema tutadhalilika, wacha tuzitumie katika mambo ya kheri, hata zikiisha hatutadhalilika. Basi mwaka ukaisha, wale watu wakaendelea kupata pesa. Mwaka wa tatu ukakatika, mwaka wa nne Nabii Musa akaenda kwa Allah, anasema ya Rabbi, Wewe ahadi zako si za uongo au khalif ahadi. Mbona ulisema wale utawapa mali kwa mwaka mmoja, alafu mwaka wa nne huu bado wanaendelea kupata mali? Allah anamwambiaje? Allahu akbar. Anamwambia, hivi unataka kusema mimi nitakuwa na uhuruma kupita wale walioonea nyuma huruma, wanyonge, wakatoa vya kwao, wakajihini, wakatoa kuwasaidia watu, wakafurahika? Hivi ni Mungu gani huyo akazidiwa huruma, akazidiwa ruhuma na viumbe wake? Akasema ikiwa wale wana huruma wakawafanyia watu usahali katika safari zao, wakawapatia watu wanyonge, wakawafurahisha watu waumini. Wallahi, cheko la muumini katika furaha. Muumini akifurahi husema Allahu akbar, muumini akifurahi husema subhanallah, muumini akifurahi husujudu. Akasema mimi nisiwe na huruma nikawahurumia hawa, utakauseme hawa wamenizidi huruma mimi? Hapana. Na kama ni kwa haya au waliona haya, basi hakika haya ya Mwenyezi Mungu ni ipo juu kabisa. Lakini leo tumejisahau. Mimi sisemi mnipe mimi, hapana. Ni katika falme. Wallahi kuna wengine wana imani lakini hawana ubinadamu. Wana hiyo imani ya Uislamu ya ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, lakini tabia zao ni za kafiri. Tabia yake ni ya kikafiri kabisa, japokuwa ana imani. Kuna mwingine ana hiyo shahada ya la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah, lakini ana tabia zote za Uislamu. Kitakachomzuia kuingia janna ni ile shahada tu. Na niseme mujitahiduna wawili, wenye kujitahidi wawili, atakayepatia na atakayekosea, wote Allah atawalipa wamepatia, bali aliyepatia atalipwa malipo mara mbili, na yule ambaye alikosea atalipwa malipo mara moja, kwa sababu jitihada zake ilikuwa ni kupatia, jitihada zake ilikuwa ni kutaka kheri, wala akukusudia ubaya. Na lau angalijua ni ubaya, angaliacha mara moja. Wallahi, ikiwa wataka kheri, ikiwa wataka viumbe wa Mwenyezi Mungu, na anaposema viumbe, hata viumbe hawa juu kuku, ng'ombe, wakunyenyekee, basi jitoe, jifanye masuhulia kwa watu, jitoe kwa watu, jitoe cha kwako kidogo unachokipata kigawanye, wape wanyonge. Yuwasema mshairi, jitole kutenda yalo mazuri. Anasema jitole kutenda, anasema kwamba nawe atakupenda Mola Jalali. Anasema ukifanya wema, mshairi, ukifanya wema Mwenyezi Mungu atakuepusha na ya shari, hayatokufika isipokuwa ya kheri. Kipato mtihani, na kukosa ni mtihani, na siku zote hakuna ambaye alifilisika ama alidhalilika Mwenyezi Mungu akamwacha.